Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kupata kibali cha kuzungumza na wewe tena siku ya leo. Ninalo neno la Mungu ambalo nataka kushirikisha hasa kwenye sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya mavuno ilikuwa ni moja ya sikukuu tatu ambazo Mungu aliamuru zifanyike. Sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Abibu, yaani sikukuu ya mkate usiochachwa. Ilikuwa ni kumbukumbu kwa wana wa Israeli kwamba Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Na usiku ule hawakula mkate uliowekwa chachu, bali walikula mkate usiotiwa chachu, maana usiowekwa hamira. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa sikukuu ya Abibu. Lakini Mungu aliagiza sikukuu zifanyike kila mwaka, sikukuu tatu. Ya kwanza ni hiyo ya kukumbuka kutoka katika nchi ya Misri, lakini ya pili ilikuwa ni sikukuu ya Malimbuko, afu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya kukusanya. Kwa hiyo sikukuu ya mavuno tunazungumzia ni mbili. Ya kwanza ni hiyo ya Malimbuko, afu ya pili inakuwa ni ya kukusanya. Kwa hiyo sikukuu ya mavuno imebeba vitu viwili, imebeba malimbuko na imebeba kukusanya. Na hivi vyote malimbuko na kukusanya vilikuwa ni kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kuwa amewabariki katika shughuli zao za mashamba, amewabariki katika uzao wao, amewabariki katika shughuli zao wanazozifanya. Kwa walileta kwa Mungu kama sadaka zao za shukurani kwa kile ambacho Mungu amewabarikia kwenye kazi zao. Kwa hizi sikukuu Mungu aliamuru zifanyike mwaka kwa mwaka. Ukiangalia Biblia inaonyesha ilikuwa inafanyika kila mwezi wa saba. Mwezi wa saba, kwenye wiki ile ya kwanza ya mwezi wa saba, walileta kwa Mungu, walileta mganda au kile ambacho kimeiva mapema kuliko vingine. Kwa hiyo liliitwa limbuko kwa sababu kimekuwa ni cha kwanza kuiva kuliko vingine, kama ambavyo kitabu cha Hosea 9 mstari wa 10 kinazungumza. Ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 9 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi kwamba mimi nalimkuta Israeli kama zabibu nyikani, nami naliwaona baba zenu kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza, yaliyoiva kwanza, yaliyoiva kwanza, wakati wake wa kwanza. Lakini walikwenda Baali Peori, wakajiweka wakfu kwa kitu cha aibu, wakawa chukizo kama kitu kile walichokipenda. Kwa hiyo nachotaka ukione hapa, anasema hivi, wakawa kama matunda ya mtini yaliyoiva kwanza. Kwa hiyo tunapozungumzia limbuko, tunazungumza kile ambacho kinakuwa kinaiva kwanza kuliko vyote. Siku zote kuna kitu ambacho huwa kinatangulia kuliko vingine. Maana yake hata kama ni wanandoa, lazima kuna mtoto wa kwanza kuzaliwa. Umefuga ng'ombe, hata kama wangezaa mapacha, kuna wa kwanza kuzaliwa. Yule anayetangulia kutoka ndiye wa kwanza. Pia kwenye matunda una mti wako wa maembe, wa machungwa, lile linalokomaa na kuiva kabla ya mengine, hicho ni cha kwanza. Kwenye biashara, umejumua mzigo wako, umeweka dukani, ukauza bidhaa ya kwanza, ina faida ile bidhaa. Faida ile ya kwanza ni faida ya kwanza, kwa sababu katika kujumua kwako unalenga faida, sio tu mapato, bali faida. Kwa ile faida ya kwanza ni malimbuko, kwa sababu ni cha kwanza, kwa sababu malimbuko ni kile kinachozaliwa kwanza kabla ya vingine. Umeenda umeomba kazi, umepata mshahara wako wa kwanza, unaanza kuupata mwezi ule wa kwanza, unaitwa ni limbuko, ni mwanzo wa nguvu zako. Maana yake ni kile ambacho unakipata baada ya kuwekeza nguvu zako au kipaji chako au uwezo wako au taaluma yako. Sio hivyo tu, bali wewe umefanya kazi ya uwekezaji, umejenga hoteli au umejenga nyumba ambayo ni guest. Mteja wa kwanza anayekuja akalipe ile hela ya kwanza ambayo wamelipia kwenye hicho chumba anachopanga huyo mtu, tayari ile ni limbuko kwa Mungu. Umejenga nyumba za kupangisha, umepangisha kwa mwaka mzima, lakini mpaka unafika mwaka mzima, manake ni kila mwezi shilingi kadhaa. Basi ile kodi ya mwezi ule wa kwanza, sio wa mwaka wa kwanza, kodi ya mwezi wa kwanza ni ya Mungu, ni limbuko kwa Bwana. Kwa Mungu aliweka hivi kwamba Kila kinachokuwa cha kwanza tunakitoa kwake. Ndicho Mungu alichoagiza. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi. Kutoka sura 22 na mstari wa 29. Kutoka 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Na sio hivyo tu, ukisoma na 23 mstari wa 16 anasema hivi: tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Naona ndicho Mungu anachokizungumzia. Pia ndicho Mungu anachotuagiza. Ukisoma mstari wa 19 anasema hivi: ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa malimbuko ni kile ambacho kinakuwa ni cha kwanza kuzaliwa. Ndicho Mungu anachokisema. Ndicho Mungu anachotuagiza. Kwa malimbuko ni cha kwanza. Lakini palikuwa na sikukuu mbili. Kulikuwa na sikukuu ya malimbuko na kukusanya. Hivi vyote viliitwa sikukuu ya mavuno. Kukusanya kulimaanisha nini? Ilikuwa baada ya kutoa kile cha kwanza, kwa sababu inakuwa haujaanza kuvuna, bali kinakuwa kimekomaa kuliko vingine. Vingine bado havijakomaa, kwa hiyo utasubiri mpaka vikomae vyote ndipo uvune. Baada ya kutoa kile kidogo katika vile vichache ambavyo vimekomaa kuliko vingine, ukaenda kutoa kwa Mungu sadaka. Baadaye utavuna. Ukishavuna sasa inaitwa kule ndio kukusanya. Umevuna, umekusanya. Ukishakusanya, kama ni mahindi yako ukayapiga, kama ni mpunga wako ukaweka kwenye magunia yako, ukapiga hesabu nimepata kiasi gani. Kama ni biashara yako ukauza, mzigo umeisha, unataka kwenda kuchukua mzigo mpya, utapiga hesabu, je, katika mzigo wote niliouleta nimepata faida kiasi gani? Hayo ndio yanaitwa makusanyo. Kwa kusanyo la ile faida uliyoipata unatoa sehemu ya 10 ambayo inaitwa zaka. Ndio ilikuwa inaitwa sikukuu ya kukusanya. Kwa sikukuu hizi mbili ya malimbuko na kukusanya, malimbuko ni mzao wa kwanza, kile cha kwanza kukomaa kuliko vingine. Faida yako ya kwanza, umepata faida, umeuza bidhaa moja katika zile bidhaa ulizonunua. Faida yako ya kwanza, ile faida yote inakuwa limbuko, unaitoa kwa Mungu kwa sababu ndio faida ya kwanza kuipata. Ndio faida yako ya kwanza katika kuwekeza kwako. Kama ni mshahara, mshahara wako ule wa kwanza ni malimbuko kwa Mungu. Ukishatoa malimbuko, kinachofuata sasa inakuwa ni sadaka ya kukusanya ambayo hasa imebeba zaka, maana yake sehemu ya 10 ya kile ambacho unakikusanya. Ndipo baada ya hapo kila mwezi sasa unaopata mshahara unatoa, unachukua ile mshahara wako unaopata unagawanya kwa 10, ndio sehemu yako ya 10 unayotoa mbele za Mungu. Kama ni biashara yako pia umeendelea kuuza bidhaa zingine, unajua nimepata faida kiasi fulani, ile faida unaigawanya kwa 10, hiyo unaitoa sadaka kwa Mungu, maana hiyo ndio zaka au sehemu ya 10 ya faida uliyoipata. Vivyo hivyo kama umevuna sasa mti wako, umevuna maembe yako yote, umepata maembe 100, unajua katika 100 nikigawanya kwa 10, kwa 10 maana yake 10 ni sadaka kwa Mungu. Maembe 10 inatoa sadaka kwa Mungu, ni zaka yako. Pia ikitokea umevuna mahindi yako, umevuna gunia 10, gunia 10 katika gunia 10 kugawanya kwa 10, maana yake gunia moja linakuwa ni zaka yako kwa Mungu. Lakini wakati huo ulikuwa mwanzoni umetoa mahindi yako 5 au 10, umetoa matunda yako 5 au 10, yale yalikuwa ni limbuko kwa Mungu. Baada ya kutoa limbuko, ukishakusanya unapiga hesabu, nimepata faida kiasi gani, unatoa sehemu ya 10. Ile sehemu ya 10 ndio zaka kwa Mungu. Kwa sikukuu ya mavuno inabeba sadaka za aina mbili ambazo zinaonyesha shukrani yako kwa Mungu kwamba Mungu amekubariki katika kazi zako. Kwa sababu Mungu amekubariki katika kazi zako, basi utatoa malimbuko kuonesha hichi kimekomaa mwanzoni. Lakini pia utatoa sehemu ya 10 kwamba katika faida niliyoipata sehemu ya 10 nampa Mungu. Sasa je, unatoa wakati gani? Israeli walikuwa wanatoa kila mwezi wa 7 kwa sababu ndio ulikuwa msimu wao wa kuvuna. Lakini ukija kwenye jamii yetu sasa, katika dunia sasa, katika mkoa wetu, nchi yetu Tanzania, unakuja kugundua kwamba kilimo sio kila zao tunavuna mwezi wa 7. Utagundua kwamba kuna baadhi ya mazao, kuna baadhi ya kanda wanalima mwezi wa 8, wanalima mahindi, wanavuna mwezi wa 12. Aliyelima mwezi wa 9 anavuna mwezi wa kwanza.
Wengine wanalima mpunga mwezi wa 12, wanavuna mwezi wa 4 au wa 5. Wengine wanalima mahindi mwezi wa 12, wanavuna mwezi wa 5 mwishoni au wa 6 mwanzoni. Unaona, misimu iko tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo hauwezi ukasema tunatoa sadaka ya mavuno mwezi wa 10 au mwezi wa 8 au mwezi wa 7. Kinachotakiwa ni nini? Biblia inasema kwamba je, ni wakati gani ambao unatakiwa utoe mavuno yako? Neno la Mungu ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi, Kutoka 22 mstari wa 29, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Neno la Mungu linasema lini utoe? Anasema usikawie kutoa. Anamaanisha nini? Pale tu unapopata ndipo unapotakiwa kutoa. Usisubiri mpaka mwezi wa 3, usisubiri mpaka kesho kutwa, bali unapopata tu wakati huo huo utoe. Kwa nini? Ili usije ukatumia kwenye shida zingine zinazotokea kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 26 kuanzia mstari wa kwanza anasema utakapoenda kutoa hizo sadaka, malimbuko yako na zaka zako, utamwambia Mungu sikutumia, utafikiri pale mbele za kuhani kwamba Mungu, sikutumia wakati na shida, sikutumia nilivyokaa matanga, sikutumia nilivyokuwa na muhitaji, bali nimeitii sheria yako nikaleta sadaka zangu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pia kitu kingine kama nilivyosema, tuna fungu la 10 na tuna nini? Tuna malimbuko kama nilivyotafsiri. Lakini pia je, hizi unapeleka wapi? Unatoa wapi? Hizi sadaka za malimbuko na zaka yako unatoa wapi? Ni wapi ambako unapeleka? Kwanza unapeleka kanisani. Maana yake Mungu amewapa watumishi wake wazipokee, na mahali ambako watazipokelea ni kanisani, kwa sababu watumishi wanamtumikia Mungu wakiwa kanisani, wakikuhudumia kwa mambo ya kiroho. Kwa hiyo utapeleka kanisani. Kwa nini tunapeleka kanisani? Neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 19 linasema hivi: ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo unakwenda na kuyatia katika nyumba ya Bwana Mungu wako ili nini? Wale watumishi wa Mungu wapate chakula ambao wanamtumikia Mungu wakikulisha wewe mambo ya kiroho, wapate chakula. Na nyumbani kwa Bwana anavyosema hapa, kulikuwa na store, palikuwa na store ambayo ni hazina, na kulikuwa kuna watu ambao wanalinda zile store na wanapokea vile vitu, wanavihesabu na kuwagawia watumishi wa Mungu kulingana na kila mtu ambavyo sheria inaagiza apewe. Siku za nyuma Mlawi alikuwa anatakiwa kupewa zaka. Mungu alimpa Mlawi zaka, sehemu ya 10 alipewa Mlawi tu, lakini sadaka zingine zote ikiwa ni fungu la 10, ikiwa ni nadhiri, ikiwa ni sadaka zingine zote tofauti na fungu la 10 ambalo ni zaka, mfano malimbuko, nadhiri, shukurani, sadaka zozote zile zingine tofauti na sadaka ya zaka au fungu la 10 alipewa kuhani. Lakini sadaka ya zaka au fungu la 10 alipewa Mlawi. Mlawi ni nani sasa? Mlawi ni yule ambaye alikuwa anamsaidia kuhani kufanya kazi. Na hao Walawi walikuwa mojawapo walikuwa ni waimbaji wa kwaya, mfano wale wana wa Asafu. Na Walawi pia walikuwa mojawapo ni wale walinzi. Walawi pia walikuwa ni wale watu ambao walikuwa wanajihusisha na kusaidia kazi zote zile za kuhani, aidha kubeba kama ni ng'ombe, kuchinja, kumsaidia kubeba hichi na kubeba hichi, waliitwa ni Walawi. Ambavyo kwa mfano leo tungeweza kuwachukulia aidha wainjilisti au maparishiweka pamoja labda na walinzi, na leo tuna maaccountant ambao wanalipwa na kanisa. Naona hao wote waliitwa Walawi kwa sababu walitumika, na pia hao Walawi pia walikuwa wale wanaokuwa wanalinda store, maana yake wale mastorekeeper walikuwa ma procurement, walikuwa wale watu ambao ni wahasibu, walikuwa ni Walawi pia. Lakini leo hii iko tofauti kwenye kanisa. Kanisa kama linachungwa na mwinjilisti, maana yake huyo ndio Mlawi, ndio kuhani au Mlawi kuhani kwenye hilo kanisa. Kama lina parish worker, hao watu ni Walawi ambao wanamsaidia mtumishi wa Mungu kutenda kazi zake vizuri. Lakini sasa kwa sasa tunao watu wengi ambao wanajitolea, yamkini mhasibu anajitolea au analipwa mshahara kwa sababu ya utaratibu ambao kanisa limeweka, linaweza kumlipa yule mtu. Lakini wakati huo huo Mlawi ambaye anatakiwa apokee sadaka na Mungu amempa kwa ajili ya kula na kutumia hizo sadaka kama mshahara wake kwa kazi yake, neno la Mungu linaagiza unapeleka kanisani, kama tulivyosoma kwenye Walawi hapo sura ya 22 mstari wa 29. Lakini sio hivyo tu, kama tunavyojua kanisa unakuta wakati mwingine lina makao yake makuu. Kuna watu ambao wanasimamia hilo kanisa, yamkini askofu anasimamia hilo kanisa, Na kule kwa askofu yamkini kuna watu wengine, kama ambavyo katika Yerusalemu kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa wale ni wasimamizi wa makanisa yale mengine yote ambayo yalikuwa yanazaliwa katika nchi na mikoa mbalimbali. Sadaka zilikuwa zinakusanywa kwa ajili ya kwenda kule pia kuwasaidia na wao kwa ajili ya kuwawezesha kama mishahara kwa ajili ya kazi zao za usimamizi. Kwa hiyo ilikuwa kwenye hizo siku za Jumapili sadaka zilikuwa zinakusanywa zinapelekwa kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Paulo anatuonesha hicho kitu. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema hivi. Wakorinto sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma, manake Jumapili, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale nitakaowachagua, wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu, ambako walikuwepo wale viongozi. Kwa wakati mwingine changizo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuwatunza viongozi wa kanisa ambao sio wale ambao tunao hapo ambapo wanatuhudumia, bali hata kwa ajili ya wale ambao walikuwa nje ya pale ambapo sisi tunahudumiwa, lakini wanasimamia hilo kanisa. Pia unaipeleka kama ninavyosema, unatoa wapi, unapeleka wapi sadaka yako ya malimbuko au mavuno? Neno la Mungu pia linafundisha unamkabidhi mtumishi wa Mungu. Si lazima tu upeleke kanisani, bali umekipata hicho kitu utakaposikia unaweza ukapeleka nyumbani moja kwa moja kwa yule mtumishi ukamkabidhi sadaka yako. Na hii inaonyeshwa wapi? Inaonyesha kwenye kitabu hicho hicho cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 10. Kutoka 23 mstari wa 10. Mungu anatuonyesha kwamba sadaka hiyo amempa mtumishi wake. Kutoka 23 mstari wa 10 inasema hivi: utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake. Naona? Halafu anatuambia katika mstari sasa wa ukisoma hiyo ni Walawi sura 23 mstari wa 10. Walawi 23 mstari wa 10. Walawi 23 mstari wa 10. Anasema hivi Walawi 23 mstari wa 10. Walawi 23 mstari wa 10 anatuambia Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake hapa ni habari za Musa. Nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani, mtakapomletea kuhani, mtakapomletea kuhani, mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Kwa Mungu ameagiza, anapelekewa mtumishi wa Mungu ambaye anatuhudumia akitulisha neno kwenye kanisa husika. Inawezekana ni mwinjilisti ndiye anayetutunza hapo, au inawezekana ni mchungaji anayetutunza hapo, wanatakiwa kupelekewa fungu la 10. Na sio hivyo tu, kama ilivyoandikwa pia kwenye kitabu cha Agano Jipya, ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi kwenye Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 18. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 18. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo unaona Paulo anapokea. Yeye alikuwa anakaa kwenye makanisa katika mikoa na nchi mbalimbali, lakini wapo waliokuwa wanakaa kule Yerusalemu. Yeye kwa kuwa alikuwa anawatumikia watumishi hapo hapo, wale walimhudumia, walimtumia vitu. Hata alipokuwa ameondoka hapo kwao, waliweza kumtumia vitu. Kwa hiyo pia unaweza kupeleka sadaka yako kama ni malimbuko au fungu lako la 10 moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu. Na sio huyo tu anayetuonesha. Ukisoma pia Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 habari za Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 42. Neno la Mungu linasemaje? Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42. Anasema tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea mtu wa Mungu, akamletea mtu wa Mungu, akamletea mtu wa Mungu, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani, akasema uwape watu ili wale. Unaona, akampelekea mtumishi wa Mungu. Kumbuka Elisha hakuwa na hekalu lolote. Elisha alikuwa akimtumikia Mungu akiwa popote, lakini kwa sababu huyu mtu aliona kwamba Huyu ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimsukuma kwamba apeleke kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu ameweka watu kuwahudumia watu wake. Kwa kupeleka sadaka zako kwa Mungu, kwa kumpa mtumishi wa Mungu, unamtunza mtumishi wa Mungu, maana yake umetoa sadaka yako kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukapeleka moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu kutokana na Mungu anapokusukuma ndani yako. Unaweza ukapeleka kanisani kama nilivyosema, utapeleka wapi? Utatoa kanisani madhabahuni, pia utapeleka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu anayetakiwa kutoa ni msharika au muumini, bali kuhani anapopokea, huyu mtumishi wa Mungu anapokea sehemu ya kumi, anatakiwa na yeye kutoa sehemu ya kumi ya sehemu hiyo ya kumi aliyopokea. Na yeye kwake hiyo inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Kama ambavyo wewe umetoa sehemu ya kumi, ni sadaka ya kuinuliwa kwako. Anatakiwa na yeye mtumishi wa Mungu atoe ile sehemu ya kumi aliyoipokea. Ndicho Mungu anachoagiza hapa. Anatakiwa kutoa zaka ya zaka. Kazi yake ilikuwa ni nini? Akitoa zaka, ukimpa 100,000 au ukimpa 1,000,000, anatakiwa na yeye atoe, kama ni 1,000,000 atoe 100,000 kama sehemu yake ya kumi. Ukimpa 100,000 anatakiwa na yeye atoe 10,000 kama sehemu yake ya kumi. Ukimpa 10,000 naye anatakiwa atoe 1,000 kama sehemu yake ya kumi. Inaitwa zaka ya zaka. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu ameagizwa na yeye kutoa zaka ya zaka. Na hii zaka ya zaka ilikuwa inakaa kwenye hazina. Kazi yake ilikuwa ni nini? Ili kuhakikisha anapokuja mtu ni mjane, anapokuja mtu ni mgonjwa, anapokuja mtu ni mgeni, anapokuja mtu mwenye uhitaji mbalimbali, anapokuja yatima, atapata riziki zake na yeye kwenye zaka ya zaka ambayo huyu mtumishi wa Mungu alihifadhi kwenye hazina au store au hapo ofisini. Kuliko mtu anakuja ni mgeni au ni mgonjwa au yatima au ni mjane, anakosa huduma, anahitaji chakula hapati chakula, anahitaji fedha ya nauli hapati nauli, anahitaji fedha ya kujikimu anakosa fedha ya kujikimu. Ni kwa sababu haujaweka sehemu ya kumi ya sehemu ya kumi ambayo ilitakiwa apewe mjane. Wala haitakiwi usubiri mpaka mwezi wa 7 au wa 8 na huu ni mwezi wa kwanza, bali mtu akija hata mwezi huu apate, kwa sababu wewe unapata sehemu ya kumi kila mwezi. Unatakiwa utenge sehemu ya kumi ya hiyo sehemu ya kumi uliyopokea kwa ajili ya mjane, yatima, mgonjwa, mgeni atakaye kuja kwako kwa ajili ya kuhitaji. Neno la Mungu linaagiza hivyo, kama ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 38 na kitabu cha Hesabu sura ya 18 na mstari wa 26. Hesabu 18 na mstari wa 26. Hesabu 18 na mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi. Hesabu 18 na mstari wa 26, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tena utanena na Walawi na kuambia, hapo mtakapoitoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka, iwe zaka katika hiyo zaka. Umepokea zaka, mtumishi wa Mungu, umepokea hiyo fungu la kumi, toa na wewe fungu la kumi. Ni zaka ya zaka inaitwa. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mgeni, kwa ajili ya mjane, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya mgonjwa watakao kuja kwako kwa ajili ya kuhitaji. Ukisoma kwenye Nehemia sura ya 10 na mstari wa 38. Nehemia sura ya 10 na mstari wa 38. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi: naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watoapo zaka Walawi, nao Walawi wataipandisha zaka ya hiyo zaka, wataipandisha zaka ya hiyo zaka. Wapi? Wataipandisha nyumbani kwa Mungu wetu, vyumbani, katika nyumba ya hazina. Kwa ajili ya nini nimesema? Ni kwa ajili ya mjane, kwa ajili ya mgeni, kwa ajili ya yatima, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 15. Sura ya 26 mstari wa 12 mpaka 15, na Mungu linasema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndipo mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni, naona, na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Umpe mgeni, mjane, yatima, umpe mgeni, mjane na yatima wapate kula ndani ya malango yako na kushiba, asema Bwana. Nadhani umenisikia hapo. Sasa kuna faida za kutoa, na hizi faida kwa sababu za kutoa hizo zaka, kuna vitu ambavyo utapata, na hiyo faida kwa sababu ni faida ambacho zinatokana na kutoa malimbuko yako na zaka zako. Hakikisha kwamba unaomba hizo faida zitokee kwako kwa sababu umetoa.
Moja ya faida ni nini ambayo imeandikwa kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 11? Anasema Mungu atamkemea alaye, yani wadudu, magonjwa, wezi, moto, mafuriko, upepo, ajali na kitu chochote ambacho kinaweza kuvidhuru na kuviharibu vitu vyako, kuharibu bidhaa zako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi zako, kufanya hata hiyo kazi isiendelee, isifike mwisho, mkataba usifike mwisho. Itazuia kwa sababu umetoa limbuko lako, umetoa zaka zako. Mungu atazuia kwamba mkataba usiishe kabla hujafanikiwa, hujakaa vizuri. Kwa Mungu atalinda ukae vizuri kwa sababu umetoa kwake. Cha pili anasema kuzuia visiishe kabla ya wakati. Ni kitu ambacho ni cha uhakika kabisa. Watu ambao ni waaminifu wa kutoa malimbuko yao au kutoa na malimbuko pamoja na zaka zao, Mungu mara nyingi huwa analinda. Unakuta mtu amevuna mwaka huu haviishi, vinakuja kukutana na anavyokuja kuvivuna mwakani. Kwa Mungu atasaidia hata mishahara yetu isiishe kabla ya wakati, na ni wajibu wetu kuhakikisha tunamwambia Mungu atusaidie, atupe, atuzuie kutumia katika matumizi yasiyo muhimu na yasiyo lazima. Atupe kujizuia kutumia mali zetu katika yale matumizi yasiyo muhimu na yasiyo ya lazima, ili tuweze isiishe kabla ya wakati tukaanza kukopa, bali mshahara ukutane na mshahara mwingine. Cha tatu ni kwamba unapotoa, Bwana anaikalisha baraka nyumbani mwako. Kwenye Ezekieli sura ya 44 na 30. Ezekieli sura ya 44 mstari wa 30. Mungu anaikalisha baraka nyumbani mwako kwa sababu umetoa malimbuko yako. Mungu anaikalisha baraka nyumbani mwako. Ezekieli 44:30 anasema hivi, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani, tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba zenu. Unapotoa malimbuko yako, Mungu anasema unakalisha baraka ndani ya nyumba yako. Je, nani asiyetaka kukalisha baraka nyumbani mwake? Toa malimbuko yako ili ukalishe baraka nyumbani mwako. Mungu anaikalisha baraka. Na kwa Mithali 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana utajirisha wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa kuwa Mungu anaikalisha hiyo baraka, hiyo baraka itakutajirisha. Maana yake kutajirisha itakuongezea vitu, utakuwa na vingi, utakuwa na wingi wa vitu. Neno la Mungu linasema hivyo. Lakini faida nyingine tunayoipata, anasema unaonesha kwamba unamheshimu Bwana, kama ilivyoandikwa kwenye Mithali 3 mstari wa 9, kwa mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako. Mheshimu Bwana, Mungu anavyosema. Kwa hiyo unaonesha unamheshimu Bwana. Ndio faida yake ya kutoa malimbuko yako, faida ya kutoa zaka, unaonesha unamheshimu Bwana. Na sio hivyo tu, pia Biblia imeandika kwamba madhabahu ikiwa takatifu, kila kinachokigusa kinakuwa kitakatifu. Na vivyo hivyo anasema hivi, limbuko likiwa takatifu, basi donge zima linakuwa takatifu. Unapotoa limbuko, Mungu anavitakasa vitu vyako vile vingine vinavyobaki. Maana yake anavitenga visije vikaguswa na uharibifu wowote, kama ilivyoandikwa kwenye Wakorinto sura ya 11 na mstari wa 16. Faida nyingine ni kwamba inaonyesha kuwa Mungu amekubariki. Kutoa kwako kunaonyesha kwamba Mungu amenibariki, kama nilivyosema mwanzoni. Sikukuu hizi zilikuwepo kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kuonyesha kwamba Mungu amenibariki katika shughuli zangu na katika kazi zangu, amenipa kazi, amenipa mtaji, amenipa biashara, amenipa faida. Kwa hii inaonyesha kwamba unaonyesha kwamba Mungu amekubariki kwa kutoa kwako, kama ilivyoandikwa kwenye Nyakati wa Pili sura ya 31 na mstari wa 10. Lakini je, ukila kuna shida gani? Ukila kuna shida gani? Ukila malimbuko yako kuna shida gani? Na ukila zaka kuna shida gani? Kwanza kwenye Malaki nakwambia utakuwa umemwibia Mungu. Na sio hivyo tu, kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 3 anasema unakuwa umefanya kosa na uovu utakujilia. Kwa sasa kwa nini ujiliwe na uovu? Toa ili kwamba uovu usikujilie na wewe usio umefanya kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachosisitiza ni kwamba hakikisha kabla hujatoa, mkumbushe hata mtumishi wa Mungu, mwambie Bwana, neno la Mungu linaniambia hizi faida. Bwana, tuombe wote hizi faida, nataka nizipate hizi faida. Naleta kwako, lakini Mungu ameniahidia faida hizi kwamba atamkemea rai. Cha pili ya kwamba mshahara wangu hautaisha au mtaji wangu hautapukutika. Cha tatu ni kwamba Mungu ananiambia kwamba mimi nitakuwa nimemheshimu, na hapa nimemheshimu Mungu. Mungu amesema ataikarisha baraka nyumbani mwangu, aikarisha baraka nyumbani mwangu. Mungu amesema ya kwamba nitakuwa nimemheshimu kwa malipo yangu. Alafu pia atanipa vitu vingi, kwamba naonesha Mungu amenibariki. Na hii mimi naonesha kwamba Mungu amenibariki. Hivyo Mungu atafanya. Kwa hiyo utakuwa umefanya sehemu yako, itabaki sehemu ya Mungu kufanya sawasawa na alivyoahidi. Kumbuka kufanya hivyo kama ilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 15. Lazima useme Bwana, mimi nimeleta kama ulivyoniagiza, ukasema utaweka baraka, utaikarisha baraka nyumbani mwangu, ikarisha baraka nyumbani mwangu. Na Mungu ni mwaminifu, sadaka yako uliyotoa itaendelea kusema ili Mungu akutendee Ulichofanya. Mungu akubariki kwa kusikiliza neno hili. Kwa jina naitwa Mpoki Jafari. Amen.